Lakini ukitoka nje kwa mishono hii siku 90 nyingi sana. Nyingi sana siku 90. Nyingi mno, yani siku 90 nyingi. Mara huku bega liko wazi, mara mpasuko uko hapa. Siku 90 unafika saa ngapi? Unafikaje siku? Ila ndugu zangu wapiga picha, tujitahidi zifike angalau 90. Sasa ndugu zangu, nilitaka nitangulize maneno haya kwa ajili tu ya kufurahisha, kwa sababu kwa kweli leo na mimi mmenifanyia surprise ya pekee kabisa. Ningekataa ningekosa vitu vizuri sana. Nimejifunza mambo mengi kupitia mkao huu mliokaa leo. Nakushukuru sana ndugu yangu Mbeba Maono, lakini nakushukuru sana dada yangu Gunda, manake ndio ulimuonesha Mbeba Maono nyumbani. Leo hii tukio hili linalohudhuria hapa ni la tatu. Leo hili tukio la hapa ni la tatu. Leo saa 2 asubuhi nimeripoti Morogoro. Nilienda Nane Nane Morogoro. Lakini niliamua niende na kugeuka kwa ajili ya heshima hii ambayo mmenipa. Lakini Morogoro kule nimeondoka kabla ya mgeni rasmi kusema chochote, lakini nilisema lazima nigeuke nirudi kwenye kazi yangu. Kwa sababu kuna letu na langu. Lile Nane Nane lile letu. Mimi kama mbunge, hata kama sikuwepo wenzangu wakafanya, litaendelea. Lakini hili langu ningeliacha wamama hawa ningewafanyaje? Kwa niliamua ni kule nirudi kwa ajili ya heshima kubwa ambayo wamama sijui imekuwaje leo Nane Nane hii kwangu. Yanga kuna mtu mmoja amejenga kasoko kadogo kako kule, kasoko fulani kadogo hivi. Na hii nilisema kwa sababu wadau mko hapo. Ametaka leo nikashiriki kuzindua uuzaji wa biashara kwenye lile soko. Mpaka leo nimekwenda, kuna meza pale hazijapata watu wa kufanya biashara. Kumbe wamama mko hapa mna mabiashara chungu mzima yako hapa. Lakini soko liko kule, kajenga yule mtu ana eneo la kutosha, anataka watu wakafanya biashara, hawapo. Alafu bahati nzuri wajanga mpo hapa, nimewaoneni. Ila leo nimewashauri kule wabadilishe jina ili neno janga lina heka heka zake. Kwa hiyo mkigenda mkabadilishe jina. Sasa fursa nyingine iko kule. Kuna mtu ameweka soko kule, anataka wafanya biashara wakafanye biashara. Kama una sehemu ya kuweka biashara yako, nendeni kule kawekeni, kwa sababu yule mtu kaanzisha. Tena jirani na shule ya msingi. Kwa hiyo hata ice cream kule zitanunulika kule. Japo sasa walimu wa kule msio wakali kuwazuia watoto wasiende kununua ice cream kwingine wakanunua kwenye madeli yenu. Jambo lingine ndugu zangu, niwe mkweli kabisa. Niliposimama hapa na nilipokuwa nakuja, tangu natoka huko mpaka nakuja hapa, nikasema ukisikia mzigo leo unaenda kuushindwa leo. Nikategemea hii risala hii itajaa changamoto. Lakini changamoto zenyewe mbili tu nilizopewa hapa. Mbili tu. Changamoto ya kwanza ambayo risala imezungumza ni nguvu yao ya kiuchumi. Lakini changamoto ya pili ambayo wameizungumza hapa ni kushindwa kufika maeneo mbalimbali ambayo nafikiri wanazungumzia maeneo ya ndani ya jimbo langu kwa ajili ya kupeleka message kama hii ambayo wamepeleka hapa. Nilivyoisikia kwa haraka. Sasa wengi wanapoandika changamoto wanategemea majibu ya papo hapo. Ni ngumu mtu kupa majibu ya papo kwa papo wakati hukumwandaa na changamoto zako. Sasa mimi waombe mbeba maono na kamati yenu, tukutane ofisini kwangu, tutafakari namna bora ya kutafuta fursa za kupunguza changamoto mlizowasilisha.
Na njia ziko nyingi, nataka niwaambie. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatamani makundi mbalimbali yakawe kwenye mifumo yanayoweza kufikiwa na taasisi mbalimbali. Na mnaona yeye mwenyewe amefanya kongamano kubwa na wamama Dodoma, akiamsha hali ya watu hawa kuwa pamoja ili waweze kuzitumia fursa za serikali kutatua baadhi ya changamoto. Na mama anaupiga mwingi kweli kweli, na nyie mnaona. Sasa msapotini kwa kuwa watulivu kwenye maeneo mliopo na kuweza kutumia fursa zilizopo ili muweze kufanya mambo yenu yaende. Si kweli kwamba serikali haina fursa, lakini namna gani unaisogelea fursa? Namna gani unatambua hii ni fursa? Nitawapa mfano mmoja. Bajeti ya mwaka huu ya serikali ya nchi nzima, kwenye kipande tu cha mikopo ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, tuna bilioni 68. Kibaha leo nimesimama hapa, mimi ndio mbunge wa jimbo, mimi mjumbe wa kamati ya fedha, na makamu wangu mwenyekiti wa kamati wa halmashauri yuko hapa, dada yangu Gunda. Tuna karibu milioni 200 zimekaa zina na mtashtuka wengi, mtashtuka, na najua lazima mshtuke kwa sababu hizi habari hamjawahi kusikia. Ndio nataka niseme kwamba mimi ninayesimama hapa ndio mbunge wa jimbo. Narudia, na leo nikiwa Dodoma na nikiwa Morogoro leo namwambia afisa maendeleo ya jamii na kwenda kwenye shughuli ya wamama, ananisisitiza nenda kazungumze 10% tunazo. Tuna shida katika hili jambo, mambo mawili tu makubwa ninayoyaona, mambo mawili tu. Wamama, nikisema neno hili litakuwa baya, lakini ngoja nilibadilishe kidogo. Yaani hampeani taarifa rasmi za shughuli zinazoendelea kwenye maeneo yenu. Kwa sababu nikizungumza hivi, kata zote za Mlandizi, kata zote za Kibaha vijijini, kila kata ina mtu anaitwa afisa maendeleo ya jamii, kila kata. Na mimi nafahamu hivi, nawafahamu wamama wengi hapa mko kwenye vikundi, mnakaa kila siku jioni, asubuhi mnaweka 100 100, 200 200. Sasa nashindwa kuelewa hivi, hamjui kama pale kwa mkurugenzi kuna hela? Sasa mnakaa kumbe mnapeana habari gani? Lakini nataka niwaambie, mengine yanasababishwa na misimamo yenu wa mama. Yanasababishwa kwa sababu gani? Mnakubali kufanyiwa siasa chafu wakati mambo mema yanawapita. Yaani ni afadhali mtu akakuongopea, unaona ndio sawa sawa kuliko utakayeambiwa ukweli. Yaani mnatamani nyie, yaani nyie leo mko tayari mie mbunge nije kwenye kikundi chenu ni wadanganye na 50,000, mtaimba kucha. Kucha mnaimba, yule ana hela, yule ana hela. Hela za serikali ziko pale kwenda kuchukua hamtaki. Sasa kupitia hii platform ya leo, kila mmoja kupitia hii platform ya leo, masharti lazima, ila hayana riba, kwa sababu ile pesa haina riba. Sasa niwaombe sasa niseme yafuatayo. Ofisi ya mbunge iko wazi, ofisi ya kila diwani iko wazi. Ukikutana na changamoto inayoonekana kabisa hii ni changamoto ya kukukwamisha pasipo sababu, tutafutane ili tupate ukweli tatizo nini, kwa sababu wao ndio wananiambia mimi niseme kwamba wana hela. Na hata leo nawaambia, nasema hapa kwa sababu afisa maendeleo ya jamii kaniambia wanazo hela. Si kama nimeeleweka? Niwaombe sana, niwaombe sana, niwaombe sana sana sana, tusichukie, ila tendeni tukazifuatilie kwa utaratibu. Endapo kuna shida kutokana na masharti mengine, humu ndani bahati nzuri wamesheheni watumishi wa umma.
Humu ndani humu, tena wengine wenye mamlaka kubwa wa kuweza kutoa mambo. Naye bosi wangu hapa afisa tarafa, ni bosi wangu mbeba maono, mimi na mama, na nilikuwa mtendaji wa kata na bosi wangu yule pale, lakini mimi mbunge leo. Kwa hiyo na mimi naye nimetulia kidogo, nimeonyesha utulivu, maana nisingetulia wakati niko mtendaji wa kata, mimi sasa hivi hata ubunge hamna. Maana hiyo misingi niliyopigwa, mamangu Hadija Mluma anajua. Ndugu zangu, sijui nasema nini, lakini nafikiri muda unakwenda tu, kwa sababu sikuwa na mpangilio mzuri wa kusema juu ya jambo hili. Lakini nataka niwahakikishie, niko tayari kushirikiana nanyi kwa heshima hii ya nafasi yangu, kwa kila nafasi, kwa kila changamoto ambayo mnakutana nayo. Na msisubiri mniite kwenye hafla za namna hii, nitafuteni niliko. Sasa sitafute matatizo kwenye hizo namba, maana kuna watu hapo wananipigia sana, lakini hao wananipigia sana na kunisogelea sana wanakutana maneno mengi magumu. Ndio maana nasema kufanya kazi na kina mama nao ni kazi kidogo. Yaani mimi ndio mbunge wa jimbo, watu wanakuja kwangu, mwingine anapiga simu sana, lakini napeana majina mengi. Oh, kwa nini yule kwa Mwakamo? Jamani, mimi si mbunge, wasiwasi yako wewe nini? Usiwe na wasiwasi.
Nakuja kesho.
Huyo anamtafuta nongwa huyo. Kwenye risala mmeniambia mambo ya kuomba, mliomba ombi, nimesema ombi, tena mlitamka neno hilo ombi, na hamkuweka maneno mengi, hamkuniomba pesa, hamkuniomba chochote, mmeniomba kwangu mimi, mmeomba niwaunge mkono. Sasa kukuunga mkono kuna nyanja nyingi, japo wanasiasa wengi, japo wananchi wengi, hasa wa jimbo langu, wanafikiri kuungwa mkono na mbunge ni kukupa pesa. Hivi tawapeni za kuwaongopea tu, lakini hazitawasaidia. Leo huyu ndugu yangu hapa mliopo hapa mmemuunga mkono kwa sababu mmekubaliana na wazo, mkaja kukaa chini mkalitekeleza kwa utaratibu huu. Kuna vitu mmepata hapa ambavyo peke yako ungejifungia huko usingevipata. Na mimi nawaambia ofisini kwangu kama mbunge, namna ya kuunga mkono watu zipo mbinu nyingi, na sio lazima nifungue mimi pochi langu nikatoa, sio lazima. Mbinu zangu ziko nyingi. Maana mimi naweza nikatumia njia hapa nikatafuta watu waje kugawa sungura, hapo kasema nimetoa mimi. Nyie mtasemaje? Ah, hiyo siasa hiyo. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo mimi nakuahidi leo mbeba maono, nitakuunga mkono wakati wowote utakapohitaji ofisi yangu. Na nimeshafanya hivyo na wengine. Kwa sababu mimi kama mtu, kila mtu akija kwangu akisema kumuunga mkono ni kumpa pesa, mimi ninazo. Matokeo yake sasa nitaamua mimi nifanye biashara ya madawa ya kulevya ili nipate hela ya kuwapa. Mimi nataka uje kwangu nikuunge mkono kufanya hiko ulichokuja nacho, na ofisi yangu inawezaje kufanya hii, twende. Narudia, nitakuunga mkono. Na hapa nilipokuomba kwamba wewe na timu yako tukutane ili nione, kwani nitashindwa mimi kuwafanya nyie mfike sehemu nyingine japo kwa baskeli? Sasa tutafikaje? Ndio maana nataka mje tukae tuzungumze. Lakini kama mnategemea hapa niseme na waunga mkono, nitasema tu naomba 200,000. Sasa nimekuunga mkono. Shughuli hii si zaidi ya 200,000. Vitenge hivi bei gani? Kwa hiyo mimi ninachotaka muelewe kwamba kiongozi wenu niko tayari kuwaunga mkono kwa nafasi yangu, kwa heshima mlionipa, kwa kadiri ya nitakavyoweza kuwaunga mkono. Na msitegemee sana kuungwa mkono ni kupewa pesa tu. Mkiwa na mawazo hayo mtachelewa. Kinyume cha hapo tutawaongopeeni.
Na siku zote uongo una nguvu. Taongopewa hapa kama wanavyoongopewa wengi, wanacheka, alafu baada ya siku mbili hakuna la maana. Kwa hiyo nawaomba sana niungane nanyi katika kukubaliana nanyi swala la kuungana mkono, na niko tayari kwa jambo hilo, na ndio maana hata leo nilikubali kwa ghafla kuja, kwa sababu tangu uniambie mpaka leo hazijafika hata siku 6 sidhani, lakini nilikubali na nimekuja, na nakubali kwenda popote pale, ili mradi tu kwenye jambo la heri linalowahusu watu. Jambo langu la mwisho, ndugu zangu, niwaombe sana wote mliokaa hapa, najua mna uelewa wa kutosha. Huwezi kuwa na mpango mzuri wako binafsi kama hujajua una uhitaji wa kitu gani. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mhamasishaji wa kwanza wa swala zima la sensa nchini. Viongozi mbalimbali wa ngazi za kitaifa, mkoa, mpaka sisi wanasiasa tumechukua jukumu la kufanya uhamasishaji wa watu kuhesabiwa. Lakini kwa nini tunachukua jukumu hili? Tunachukua jukumu hili kwa sababu huwezi kutengeneza sera nzuri za kuongoza taifa lenu kama hamtatambua uhitaji, hamtatambua mko wangapi. Kwa mfano leo Mlandizi, kila ninapokwenda huwa natoa mfano mmoja tu wa bajeti yetu. Tuna bajeti ndogo sana ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha inayotupelekea tushindwe kutengeneza barabara zetu, inayotupelekea tushindwe kupata huduma bora za afya. Tunagombana na madaktari na manesi kwamba hospitali zetu hazina madawa. Tatizo, hatujui tunawahudumia wangapi. Tunahudumia, serikali inapata tabu ya kuwahudumia wananchi kwa kubahatisha. Kituo cha afya kwa mujibu wa taratibu kinatakiwa kiwe na population ya watu wasiopungua 10,000. Hebu niwaulize, hivi wale wanaokwenda pale hospitali hapo kituo chetu cha afya Mlandizi si zaidi ya 10,000? Mwaka jana nakumbuka kulikuwa kumefanyika pale kwenye kiwanda chetu cha kuleta watoto duniani, ile kituo cha afya waliletewa bajeti ya kuwapa vitendea kazi, wanazalisha nje ya mpangilio, yaani wana lengo la watoto 30 wanazaliwa 300. Wanawezaje kuwahudumia hawa watu? Shida ni nini? Hatujui takwimu halisi za watu. Niwaombe sana kina mama mliopo hapa, na ninaamini kina mama wengi hapa ndio mtakutwa majumbani. Toeni takwimu halisi ya watu walioamkia kwenye nyumba yenu siku ya usiku wa sensa, lakini mtoe takwimu halisi ya kila swali na dodoso utakaloulizwa, ili tupate, serikali ipate pa kuanzia kutengeneza sera. Kwa mfano, tuna masuala mazima ya walemavu wa Afrika sisi, na hasa wa jimbo langu, wanaficha takwimu za walemavu. Kesho unataka serikali iwahudumie walemavu, hawawajui wangapi. Matokeo yake wanatengeneza bajeti ya watu 15, katikati ya kuwapa huduma wanakuwa 200. Wanawezaje kupata huduma vizuri? Mimi kama mbunge, kila jimbo anapewa, kuna kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Sasa mimi niwaulize wenzangu, sensa ya mwaka 2012 ukipiga na ongezeko lake ya ile 3.3 3.4 ongezeko la watu kwa mwaka, inasoma sasa hivi sisi, yani leo nilivyosimama Mlandizi na Kibaha vijijini kuna jumla ya watu 78,000. Nyie mnakubali hivi 78,000 wanapatikana Mlandizi tu hapa Soga, Kwala. Sasa matokeo yake bajeti inayoletwa ya serikali inatazama watu 78,000. Hivi ni kweli Kibaha nzima sisi Kibaha vijijini tuko 78,000? Sasa unaona, kwa kukosekana takwimu tunakosa huduma zinazostahili. Tunapata madawa machache, tunapata fedha za barabara chache, tunapewa hela ya mfuko wa jimbo kidogo, tunapewa hela ya kuwahudumia kidogo, tunapata hela ya madarasa machache, kwa sababu tunaongopa. Takwimu hazionyeshi kama watoto tulionao darasani hawatoshi kukaa. Lakini nani hajui hapa kama Mtongani pamejaa mpaka hapafai? Nani hajui? Kwa hiyo Hudumia, yaani serikali inahudumia taifa hili, inatuhudumia sisi watu wa Kibaha vijijini kwa kukisia. Niwaombe tujitokeze mwaka huu tuhesabiwe, tutoe takwimu halisi ili serikali iweze kutoa huduma kwetu inayostahili. Na hii ni zoezi jepesi, hata majumbani kina mama mnajua. Hivi kama hujui wanayetakiwa kula chakula jioni wangapi, unapikaje? Na ninyi wamama ndio mafundi wa takwimu. Wewe hujui kwamba nyumbani hapa leo baba analala, mpaka kama sio wengine tunapoamkia tunajua wenyewe. Alafu sababu nyingi leo bwana tulikuwa Kikongo bwana, mkutano umeisha saa 2 usiku. Wa ubunge saa 2 usiku. Sasa kama hamjui nyumbani mko wangapi, si mtakuwa mnaacha kipolo kila siku? Wanawasisitiza sana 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 na waombeni sana sana sana, sensa ya watu na makazi, tujitokeze tuhesabiwe. Na wengine najua mko hapa na nafasi mbalimbali kwenye jukumu hilo, tuhamasishane sana sana sana. Na mwisho ni shukrani yenye kuomba msamaha. Ninawashukuru nyote ambao mmehudhuria hapa, ninawashukuru nyote mliotulia kunisikiliza, lakini nawaomba msamaha sana. Yawezekana nimesema yasiyokidhi yale mliotarajia kusikia. Unajua, ukipewa heshima ya kuwa mgeni rasmi, inawezekana yapo matarajio ya wengi kukusikia. Sasa kwa sababu sikupata muda mzuri labda wa kuelewa tukio, inawezekana sijafikisha malengo ya kusikiliza. Nisamehe mimi, sio kusudio langu nisifikishe malengo. Yawezekana nimechelewa kujua ukubwa wa lengo lililotukutanisha, lakini niwahakikishie nimejifunza vitu vya kutosha sana kupitia hii shughuli mlioiandaa, na kama kiongozi nimepata baadhi ya mambo ya kusema. Nilipokuwa nimekaa mezani nikiongea na wageni wale, lipo jambo moja wamenigusia, hili ni jambo la kibunge na niwahakikishie nitakwenda kusema. Linaonezwa swala zima linalopatana tabu kwenye usajili wa bidhaa zenu. Wamama wengi mmeweza kutengeneza bidhaa mbalimbali, lakini mchakato wa kuitambua jina la biashara yako ni mzito sana. Nimesikia kilio hiko kupitia aliyeninong'oneza. Nitakwenda kuifanyia research ndogo kupitia wafanyabiashara hawa, na nikisimama bungeni nitasema siku moja inayohusiana na jambo hilo, kwa sababu mmenituma nikaseme, nitakuwa nasema popote, kama ambavyo mmenituma mengi ya kusema, nimesema na yanatekelezeka, na hili nimelichukua, nitakwenda kusema. Na mimi mbunge niwaambie, kunituma kwenda kusema, msitafute tu nafasi kama hizi. Hata ukiwa na wazo lako, unafikiri hii ni kero ambayo inatukuta kwenye eneo letu, nieleze. Mimi ninachofanya siku zote nikipokea hizo habari za kero mbalimbali, napokea alafu natulia, nafanya tafiti ndogo yangu mwenyewe kuona uzito wa tatizo uliloniambia. Nikiliona tatizo unalonieleza linahusiana na jamii, nachukua fursa ya kwenda kusema. Hivi naomba niwaambie kwamba tayari mchakato wa kutengeneza roundabout ya Mlandizi unaendelea. Lakini kwa kunipoza kwa haraka wakaniambia, kwa kuwa mchakato huu unahitaji pesa za kutosha, tunaomba, wanasema tunaomba wana Kibaha vijijini kupitia wewe mturuhusu kufunga taa za barabarani ili ziweze kusaidia kuvuka kile kipande cha kwenda sokoni. Zabuni imeshatangazwa, kabla ya mwezi Desemba taa pale tutakuwa tunavuka kupitia taa za barabarani. Lakini hili jambo nililiona mtaani na mtu aliniambia kama utani tu. Lakini pia nilipokuwa naingia kwenye ubunge, maana ninyi ni watu lazima mjue kidogo kazi zinazoendelea za Mama Samia Suluhu kwenye jimbo letu. Wapo watu walinieleza umbali wa watoto kutoka Mihande kwenda majumbani kwao. Wengine wanatoka kule Ruvu, wanatoka kule Kawawa, wengine wanatoka Disunyara, wengine wanatoka maeneo mbalimbali. Naomba niwaambie kupitia hadhara hii, jimboni mwetu sasa tuna sekondari 5 mpya zinaendelea kujengwa na 2 kati ya hizo tayari zinatoa huduma. Kwa hiyo tuombeane kila la heri, na hizo ndio njia za kunambia. Naambieni tutakuwa tunasema kila wakati ukifika. Basi baada ya kusema haya, Najua nimewachosha, lakini nafikiri mmenisamehe kwa maombi niliyowaomba, kwamba kama sijafikisha nia mliyokusudia kusikia kwa mgeni wenu rasmi, mnisamehe mimi na sio aliyonialika, kwa sababu hayo yatakuwa ni mapungufu yangu. Lakini kama nimefanya na nimesema yale ambayo mlikusudia, likiwemo la kuwa tayari kushirikiana na ninyi, pongezi hizo mumrudishie mbeba maono, kwa sababu ndio alinifikiria na wenzie. La mwisho, nimepita pale nimekagua baadhi ya bidhaa, nikagua bidhaa nyingi. Sasa mwanzo wakati nimefika meza ya mwisho, nikajua ile nayo ni sehemu ya maonyesho. Huku mwisho nikakuta vinywaji, nikajua nayo ni sehemu ya maonyesho. Sasa nikapata tabu kidogo. Sasa maonyesho haya nikakuta kuna Serengeti pale, nikakuta kuna Bavaria pale, nikakuta Malta iko pale. Sasa nikajua na yale nayo ni maonyesho, kumbe yale ndio tunaendelea kufanya nini? Kutumia. Sasa najua ameniambia ndugu yangu mbeba maono, alafu hatukuwa najua baba yake kwa rafiki yangu mkubwa sana, alikuwa mshonaji wa nguo zangu kwa kiwango kikubwa sana, sikuwa nafahamu tu kama huyo ndio mhusika, lakini nimefurahi tena, nimeambiwa ile kazi ya kushona pale inaendelea. Sasa shughuli kama hizi inabidi ushiriki, kwa sababu ameniambia mnatumia eneo hili kupeana elimu, lakini mnatumia eneo hili kuondoa stress. Sasa muondoe leo stress, lakini msichelewe kurudi nyumbani, kwa sababu mko nyie peke yenu hapa. Ondoeni stress, kwa sababu ni kweli milango ya nyumba yetu, milango ya nyumba yetu ina stress ya ajabu. Kwa hiyo niwaombe sana, dada Gunda, ukimaliza mapema wahi nyumbani Kwala. Mzee wangu wa Kwala, muuza kahawa na familia, kesho nakuja Kwala, nitafika hapo kwenye kahawa na mimi. Na hizi tuzo zimekwenda sawa sawa, hamkupendelea, kwa sababu kwa nafasi yangu ya ubunge, kwa namna mlivyoeleza maisha na biashara inayofanywa na wanafamilia wale, ningeshamjua zamani, ningeshamjua zamani. Lakini nataka niwaambie, ndio nimesikia hapa haya mlionieleza yanahusiana na familia ile. Kwa nafasi ya ubunge wale wangeshaniona zamani, lakini namna gani wanavyopambana. Mlishawahi kuniona eh? Yalikuwa ya nini? Sasa unaona, yaani amelalamika kwangu juu ya mawasiliano, ni hoja ya kijamii. Hakuja kwangu kuniambia bwana, mimi mtaji wangu wa biashara una matatizo. Sijui kama mnanielewa ninachozungumza. Ni kweli huyo mtu tumeongea tena, ilikuwa ni kwa simu pia, lakini ananiambia swala la mnara, maanake anataka mawasiliano. Lakini ninapozungumza hapa, ninachozungumza, ingekuwa kwengine asingekuwa mpambanaji na heshima ya tuzo aliyopata, maana yule akishakuja kwangu kunipa tatizo alilonalo la mtaji wa shughuli yake, kwa sababu watu kama hao nimeshapokea wengi, na wengine yani unashangaa kwa nini huyu kaja katika lugha hii. Kumbe wangepambana kama yule leo wangepata tuzo hapo. Kwa hiyo ninakuja Kwala kesho, nakuja Kwala, nitafika na nitamuomba dada yangu Gunda anisaidie nifike hapo hapo ambapo watu wenzangu hawa wamefanya jambo la kwenda kuendesha ile shughuli unayofanya, na mimi nitakuja hapa. Nimeweka kama walivyoweka mwingine, lakini kesho nakuja Kwala. Zile bidhaa nitanunua japo moja moja kila eneo nikitoka hapa, japo vitu nilivyoviona pale karibu asilimia kadhaa nimenunua leo kwenye Sabasaba Nane Nane Morogoro. Leo nimenunua Morogoro, lakini sina namna. Kwa heshima mlionipa nitanunua. Nitanunua.
Nimeambiwa hapa mnatoa stress, hamtatoka hapa. Yaani manake mimi nikiondoka mnaendelea. Na kwa sababu nimemuona mtu mmoja huko anaitwa Pendo yumo, ile meza ya mwisho nayo nitaichangia kidogo ili viongezwe vinywaji vingine. Sijajua kreti moja na hii nitatoa kwa sasa sijajua wetu wanakunywa nyingi, wanakunywa juisi sana au wanakunywa ile nyingine sana, sijajua. Sasa nitachangia pale nitachangia 100,000 tu, nitaiacha pale mezani iongeze kuchukua. Alafu hizo bidhaa nao nitanunua moja moja. Pendo upo? Utanisaidia hapo, utanisaidia kufungasha, manake ndugu yako nimeshindwa kuja naye kwa sababu nimetokea Morogoro. Alafu sasa ningekuja naye ingekuwa vichekesho, sababu hapa nimekuta sare na hao hawajaniambia kama kuna sare. Japo sasa vitenge vyenyewe kauza dada yangu mmoja, ndugu yake Boke. Utanisaidia kuchagua chagua vya kununua hapo, sawa eh? Yule jamani rafiki yake mke wangu, ngoja nisaidie kutafuta tafuta pale. Atanisaidia vinavyofaa kwenda navyo, atanipa nende navyo atakavyoona yeye vinafaa kwa niaba ya ndugu yake. Sawa jamani? Basi baada ya maneno haya, kwa upendo wa dhati kabisa, nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana sana sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama nitapata muda wa mimi kubaki, lakini siwezi. Siwezi. La mwisho, namba yangu kuna mtu alitaka. Hilo mahala pake itapatikana, tutasema. Namba yangu mimi wengi wanayo humu ndani, lakini naomba niitaje. Ila wale wenye namba yangu ya tangu siku nyingi, wale wenye namba yangu mimi tangu siku nyingi, Irene, kuwa na uvumilivu, natoa namba tena leo. Wale wenye namba yangu siku nyingi, msipate tabu, mimi namba yangu naitoa leo. Pendo, natoa yangu Pendo, naomba uwe na uvumilivu. Sijui kama nimeweka. Na Hadija Mluma, natoa namba yangu, naomba unisaidie watu wawe na uvumilivu. 0718 66 36 36. Asanteni kwa kunisikiliza.
Macho Media, thamani kwa wote.